Justin Muturi ameteuliwa kuwa kiongozi mpya wa chama cha Democratic Party. Spika Muturi aliye pia mwaniaji wa urais wa chama hicho aliteuliwa kuwa kiongozi wa DP wakati wa mkutano wa wajumbe wa kitaifa wa chama hicho baada ya Joseph Munyao kung'atuka kutoka wadhifa huo. Akikubali wadhifa huo, Spika Muturi amesema ajenda yake kuu endapo atachaguliwa kuwa rais itakuwa kuangamiza kero la ufisadi nchini. Mwanahabari wetu Kevin Wachira anatufungulia jamvi la Darubini Wikendi jioni hii ya leo.
DP.
Chama cha DP kimefanya mkutano wa wajumbe wake wa kitaifa kuidhinisha azma ya urais wa spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na pia kumtawaza kuwa kiongozi mpya wa chama hicho.
Today you are going to allow me to move them from that position to hand over to JB. And I from today will become your party patron. Is that acceptable? As many are of that opinion, say hi.
Joseph Munyao aling'atuka kutoka wadhifa huo ambao amekuwa akihudumu kwa miaka 20 iliyopita. Akikubali majukumu hayo, Spika Muturi alitaja azma yake kuwa mwamko mpya kwa nchi hii,
We have a chance to change the destiny of this country on the 9th of August this year.
akiwataka Wakenya kutathmini kuhusu mabadiliko wanaotaka nchini. Muturi alisema mabadiliko haya yanaweza tu kuafikiwa endapo watachagua viongozi wenye maadili mema. Muturi alisema ataboresha sekta za elimu na afya pamoja na kukabiliana na ufisadi.
We must move from a system that glorifies academic qualifications like degrees to a system that encourages the development of skill sets that are aligned with the vision of the country. Higher education loans for needy students will be turned into grants.
Muturi pia aliapa kuondolea mbali wizara ya vijana pamoja na kuimarisha eneo la kaskazini mwa Kenya na kuzindua soko kubwa la mifugo huko Isiolo.
As president, first thing I'll do is to scrap the Ministry of Youth. How can the youth, who account for more than 75% of the population, have only one out of 22 ministries?
Chama cha DP kimekariri kwamba kitashirikiana na vyama vyenye maono sawa kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu,
Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi.
Kenya tunayoipenda.